I hate drama. I swear before God. Eh? Eh, unaona sasa? Eh, Kenya iko mambo mengi sana. Kenya iko mambo mengi sana. Amka. Amka na makofia yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid. Na wewe kwa nini analala hapa na namuona? Eh? Si una concentrate na nini? Una concentrate na unamwacha analala hapa. Amka hata wewe. Toka. Hata hukumuona. Ati kila mtu abebe msalaba wake. Sawa. Umeachiliwa. Sasa you just tell me. Hivi nimechacha hivi na mtu amelala. Na hivi nimekasirika hivi mtu amelala na akitia mbele. Wapi yule mtu nilipiga makofi? Kuja. Simama hapa tu. Sasa huyu ndiye nilipiga kofi. Juzi ndio amenipigia simu akaniambia, alikuwa amenipigia simu mbele Friday, hata siku ingine, lakini siku save namba yake. Sasa akanipigia, nikamwambia sikuja Friday maombi wewe. Sasa nikihubiri, nilipomchapa kofi the following day akaniambia, Apostle, mimi ndio yule nilikuwa nimekupigia pastor. Yupi? Akanielezea. Oh, nikamkumbuka. Naendeleaje? Eh? Wewe ndio ulipigwa kofi.
Yes.
Uko tayari kupigwa ingine?
Ah, haina shida, no problem. Iko sawa.
Mradi upone.
Yes. Na injili iendelee.
Uchape na injili iendelee.
Yes.
Oh, uwe mfano kwa wengine.
Ah, iwe mfano kwa wengine.
Eh.
Unajua huwezi kukaa na mapepo ndani yako ama kizuizi na teukae na mapepo ndani yako alafu Mungu hawezi kukuja ndani yako. Hiyo makofi ni mzuri juu ya baraka ya kupenya kwa huduma.
Sasa ulikuwa umeniambia shida yako ni nini?
Shida yangu ilikuwa ninaota ndoto baya baya na nilikuwa nikifunga. Nilikuwa nikifunga nikienda kwa mlima nafunga siku 3, siku 4, hata siku 7. Bado tu ile kitu inarudia.
Gani hiyo?
Kuota na mapilo's wife.
Spiritual wife.
Yes.
Mm-hmm.
Lakini sasa ile Friday ile ingine, wacha hii ulikuwa umenipiga makofi. Kuna Friday ingine ulinipiga makofi nikaanguka ukaniombea.
Oh, kuna ingine.
Yes. Yes. Umenipiga makofi mara mbili. Na hiyo ni mazuri sana.
Kuna ingine nilikupiga na haikuonekana.
Yeah, hiyo haikuonekana.
Ukaanguka hapo.
Nikaanguka hapo ukaniombea. Nikasikia niko free.
Sasa hii ulikuwa umelala ni nini?
Mimi sikuelewa juu hata nilikuwa nimekuja mapema. Mimi nafikaga mapema huko. Hata kuna wakati nafikaga saa 1 naanzia maombi mpaka saa 3. Hata nilikuwa nimeomba nikaomba nikasikia kuna kitu inakuja. Sasa mimi nikaenda nikatulia. Sasa mimi ukikuja nilikuwa na ngojea message. Sasa sijui pahali usingizi ilitoka.
Hujui?
Hata sijui.
Enda ukae. My viewers wherever you are. Sasa huyo ndiye alipigwa. He just came back to me. Ukipenda mtoto unamchapa. Hello? Alafu my master, my lord.
Majina yangu naitwa Willy Mwangi na mimi ni mkaaji wa Dandora na mimi ndiye nauza kahawa huku Dandora. Na ile mambo yangu haijanifurahisha hata kidogo, ya kwamba mtu kunipiga makofi kwa kanisa na hakuniuliza kwa nini nilikuwa niko nimelala. Sasa hiyo mambo imenithireti kwa moyo wangu mimi mwenyewe. Juu hata saa hii kuuza kahawa ama hiyo matunda ya kuuza na melon siwezi nikaweza kuuza.
Juu sasa hata watu wananichekelea, watu wananiambia ati pesa nimepatiwa nimekula. Na mimi hakuna hata pesa nilipatiwa na Ng'ang'a. Mimi ile kitu alinipatia tu ni suti na kiatu. Hakuna kitu kingine mimi alinipatia. Kisa sasa hata ile wiki alikuwekwa amenificha wiki moja huko Jerusalem. Aliniambia kama sitasema hiyo maneno atajua vile atanifanya. Sasa ujue mimi sina pesa. Juu yeye ako na pesa lakini mimi sina pesa. Maisha yangu already iko hatarini. Juu sijui vile naweza nikafanywa na huyo mtu na hata sijui vile naweza already sasa saa hii mimi sina security. Kwa hivyo hata nikienda naenda nikiangalia nyuma na kona na kona. Juu hiyo mambo mimi imenikueleza na hata watu bado sina security hata pahali hata kidogo.
Labda
Ulijipataje kwa church ya Ng'ang'a?
Mimi naendaga mkesha kwake. Na juu mimi nilikuwa nimeenda juu naonaga anaombea watu wanabarikiwa, ama naona juu naenda kanisa kutafuta Mungu. Mimi sikukuwa naenda kutafuta vita huko, mimi nilikuwa naenda kutafuta Mungu. Angalau hii kazi nafanya ya kuuza hii matunda na ndoo hizi na hii kibuyu ndio Mungu angalau anibadilishie. Lakini mimi nilipatana na makofi. Mimi sikupatana na baraka, ni makofi nilipatana nayo. Sasa hiyo kitu imenikuuliza sana. Juu hata saa hii siuzi hiyo melon, siuzi hata hiyo kahawa. Juu hata sasa watu wale naenda kuuzia wananiambia niko na pesa, ni kuwadanganya na ndawadanganya. Ifuatiliwe hiyo, iwe kesi ifuatiliwe. Na juu hata kunipiga hivyo hivyo inabidi hata anilipe. Sasa hiyo mambo imeni affect juu saa hii siwezi nikauza kahawa kwa barabara, siwezi nikauza hiyo melon. Juu hata watu nikienda kuwauzia hata narudi na hizo vitu kwa nyumba. Hata hiyo kahawa narudi nayo kwa nyumba. Juu watu bado hiyo mambo hata bado wengi wao hata wanaenda wakinimulika. Wakisema ni yule ni yule ni yule ni yule. Hata wengi wao wanasema niko na pesa. Sasa hata ukienda kuuzia mtu kahawa hata hawezi akakunywa. Juu hiyo watu wanaona kama niko na pesa. Kwa nini aliruhusu, alichukua picha yangu akaweka huko TikTok na Facebook na internet na huko dunia nzima, akatumia hiyo picha yangu na akakula na picha yangu. Si amelipwa na picha yangu? Kwa nini alikula na picha yangu hivyo? Kwa nini alifanya hivyo? Aliniambia kama hutafanya hivi nitajua vile nitakufanya. Sasa mimi jua maisha yangu iko hatarini. Juu mimi alinitishia maisha. Na mimi kulingana vile mimi najua Ng'ang'a anaweza kufanya kila kitu. Anaweza kufanya kila kitu. Sasa mimi sina nguvu, mimi sina uwezo hata moja, hata security sina. Yeye ako na security. Tuliongea naye na simu, akaniambia niende Jerusalem. Nikamwambia mimi sina tikiti ya kwenda Jerusalem.
Ng'ang'a ndiye alikupigia.
Mimi nilikuwa nimempigia mara kwanza nikimuuliza kwa nini mliniweka TikTok? Akaniambia, oh ni wewe. Akaniambia niende Jerusalem. Nikamwambia mimi sina pesa ya kwenda huko. Akaniambia niende town, atajua vile nitaenda. Sasa mimi vile nilienda, aliniambia hiyo maneno. Wewe utaongea hivi na kama utasema wewe nitajua vile nitakufanya. Sasa mimi nikitaka hii kesi ifuatiliwe. Juu huyu mtu alinijeruhi, ya kwanza alinipiga. Kwa nini hata alinipiga? Kwa nini hakuambia mtu mwingine aniamshe ndio niulize kwa nini unalala kwa kanisa? Ndio sasa nimuelezee ile kazi nafanya na ndio nimuelezee kwa nini nimelala kwa kanisa. Juu mimi ile kazi nafanyaga hii ya kuuza melon na kahawa. Wakati mwingine naendaga nauza kahawa, hata nikiuza wakati mwingine nitapata 400 ama 300. Na hata hiyo ndio tu ya kukula, hiyo ndio tu ya kulipa nyumba, hiyo ndio tu bado ya kuenda na tikiti na kutoa huko sadaka, na hiyo ndio tu bado ya kazi. Mimi ningeomba ashikwe. Juu mimi siwezani naye. Na juu sina mimi security yako na security. Najua hata anaweza kutumia njia yote hata kuniua ama kutumia njia yote ndio aniue. Lakini sasa mimi maisha yangu iko hatarini. Yes, mimi naweza nikataka mtu ule akaona nguvu asiwasimame na mimi ndio wanishikilie na wanishike mkono. Juu ya kwanza mimi sina pesa za kulipa nyumba. Ya pili ametumia picha yangu bila idhini yangu. Ametumia picha yangu bila idhini yangu. Juu already si watu mwingine aliweka TikTok hizo vitu ni yeye. Yeye ndiye aliweka hizo vitu TikTok. Ndio ajue vile atafanya. Kwa hivyo mimi nikataka anilipe. Ya kwanza kujua kutumia picha yangu, ya pili juu ya kunigonga.
Na mbeleni mlikuwa mnajuana na Ng'ang'a kabla uende hiyo kanisa hiyo siku?
Sikukuwa tunajuana naye. Yes. Mi
Hakuna mahali mlikutana na Ng'ang'a ama kuongea naye?
hakuna pahali tulikaa naye chini ati tukaongea naye. Hiyo maneno ikikuja.
Kuna watu wanaweza fikiria labda ilikuwa njama ya wewe na Ng'ang'a ili hii kitu itrend, labda ungewaambia nini?
Mimi nikawaambia watazamaji wangu, nikawaambia kwamba mimi hakuna pahali tulikaa naye chini ati ndio tuongea ama hiyo kitu ati ndio itulete. Sikukuwa tumekaa naye chini ya pahali. Hakuna pahali tulikuwa tumekaa naye chini hata kidogo. Ningeomba tu mtu ule ataniona hapa ajue Mambo yote mimi hiyo nimesema saa hii, hiyo sasa ndio mambo ya ukweli, na mtu wote wa kunisaidia anisaidie. Watu wale wananidhulumu na wale wananiona ni kama niko na pesa, hao wakinunua kahawa tu juu. Sasa hata saa hii sina kitu kingine naweza nikafanya, hiyo tu ndio nayo ya kuuza kahawa na ya kuuza melon. Hii suti ni kama ningeweza ningepeleka kwake. Juu mimi hakuna kitu kingine alinipatia, ni hii suti tu na kiatu, hakuna kitu kingine alinipatia. Aliniambia shika hii suti ndio watu waseme nimekohoga.